Kwa jua kali, kwa kunyeshewa na mvua, kwa kupigwa na vumbi, amjengee masoko ya kisasa kama yale.
Hoya guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Guys, ni Kimani Ichung'wah bado mambo yanaendelea kumlemea. And imekuwa a very very big shock to William Samoei Arap Ruto. Because guys, nimekuwa nikikwambia kwamba Professor Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wah wamepewa jukumu ya kutembea upande wa Mount Kenya kutafuta usemi. Iwapo ni Professor Kithure Kindiki ndo ataemerge kama kingpin wa Mount Kenya kwa William Ruto, then bado ataendelea kuwa running mate wa William Ruto. Na kama ni Kimani Ichung'wah pia bado ataendelea kuwa close ally wa William Samoei Arap Ruto. Mambo nao imekataa kwa Kimani Ichung'wah venye tunaongea. Always Kimani Ichung'wah amekuwa chased. Kila place Kimani Ichung'wah anaingia anakuwa chased. And Kimani Ichung'wah anajiuliza alikosea wapi. Blunder ambayo Kimani Ichung'wah amekuwa akifanya for sure guys, kitu ya kwanza ni kusupport Rigathi Gachagua to be impeached. Number two, kusupport the kick out of huyu Ndindi Nyoro kama chair of the national budget. William Ruto aliamua ku kick out, na Kimani Ichung'wah pia alijaribu kufanya nini? Kuchochea zaidi. And usisahau ya kwamba Kimani Ichung'wah amekuwa kipaumbele zaidi wakati ambapo anything inajaribu ku emerge, ku pop up in Ruto's government ambayo pia itakuwa against wa Kenya. Kimani Ichung'wah huwa na support atakaye kujali wananchi wake especially upande wa Kiambu. And that's why unaona Kiambu imekataa Kimani Ichung'wah up to now. So guys, tuna dive in but nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Kwa hivyo ensure ume like video ili kuendelea tu kusupport hii channel. Unaona, na wale wageni pia ambao wanatazama for the first time, ensure mna subscribe ili wakati ambapo tutakuwa tuna update anything, YouTube community watakuwa na kuupdatea on the spot wakati ambapo utakuwa on YouTube. Kwa hivyo guys, I want you to listen to Kimani Ichung'wah speech ambayo pia igharimu Kenyans kwanza kumfanyia humiliation. Unaona Kimani Ichung'wah, why is it that Kimani Ichung'wah peke yake ndo anajaribu kufanyiwa hivi? Kimani Ichung'wah inaweza kuwa ameaccompany na close allies wa William Ruto, but zile moments Kimani Ichung'wah anaanza kuzungumza, then Kenyans wanakuwa angry na Kimani Ichung'wah lonely. Why? Hebu tusikize kwanza Kimani Ichung'wah kisha tuangalie. Unajua upande wa Western saizi Rigathi Gachagua anatua pale, then niko pia narejea na hiyo video, Rigathi Gachagua yuko pale, and upande wa Mount Kenya saizi wanaendelea na mikutano za kuendelea kufanyia Rigathi Gachagua campaign, and I want you to witness, but ensure kwanza unatazama Kimani Ichung'wah jinsi ambavyo amekuwa humiliated in Mountain Region. Sikiza.
Vitu zake, tumekubali stima, tumechukua lami, tumechukua elimu ya watoto wetu, tumechukua daraja, tumechukua nyumba ambazo zinapeanwa kule Nairobi. Kwa hivyo 2027 tutakuwa na His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Mungu awabariki. Oh, nitoe ama nisitoe? Haya, na nitatoa shilingi 100,100 na sitoki hapa bila kuletewa kibeti.
Na kwa mpango wa bottom up akawaahidi ya kuwa atatoa mama mboga, atatoa wale wachuuzi wadogo wadogo, atawatoa watu wa bodaboda na watu wenye wanabiashara ndogo ndogo pale chini awainue. Akawaambia atawasaidia kupanua biashara zao, atatoa mama mboga kwa jua kali, kwa kunyeshewa na mvua, kwa kupigwa na vumbi, amjengee masoko ya kisasa kama yale masoko yanajengwa hapa Kilifi, masoko 10 na kitu. Hapa Malindi, hapa Shela tuko na soko linajengwa hapo. Jua kali pia, huyu mama Amina Mnyazi na gavana wetu wamemsukuma rais, ameongezea soko la pili, soko la jua kali, ambazo ziwe soko mbili zitakazojengwa hapa constituency ya Malindi. Hayo masoko yakijengwa ni yale masoko ulisikia rais akiwaahidi, masoko ya kifahari, masoko yatakuwa na cold room, Chakula yako ikibaki jioni, kama ni mandizi ama mananasi ama maembe, unaweka kwa cold room yasiharibike. Kesho ukija unatoa, unaendelea na biashara. Kwa hayo masoko, wale wamama wachanga kama hawa ambao naona wakikatika hapa, wenye wako na watoto wachanga, young mothers ambao wananyonyesha watoto, ukienda kwa ile soko, mtoto hatalalishwa tena kwa ngunia kando ya barabara. Atakuwa na chumba maalum cha kulalisha na kunyonyesha mtoto. Akiwa na njaa unamuingiza kwa room, unanyonyesha yeye. Akiacha kulia unamlalisha pale, wewe unarudi kazini. Shela ama ya jua kali ikikamilika, hatutatoa mtu Mombasa ama Nairobi awe mabwenyenye ndio wanapewa soko na Mng'aro. Soko ikikamilika, Mng'aro atapea soko stalls ama maduka yale yako pale sokoni, ipewe mama hapo Mlango Mbaya na Malindi, wawe ndio wenye stall owners kwa soko la Shela na soko la jua kali. Hiyo ni haki, si haki? Ama mnataka tutoe watu mabwanyenye Nairobi, tutoe wengine Mombasa ama Kilifi Town, ama wale wa Malindi Town peke yake wakuwe ndio mwenye pesa ndiye anaweza pata soko la kisasa? Si mama mboga pia ako na haki? Si vijana wa bodaboda wako na haki? Hayo tu ndio yametuleta hapa siku ya leo, na najua tunakemewa na wengi ambao hawajaelewa huu mpango wetu unaambatana aje ama kivipi na ile kazi ingine rais anaendesha wakiwa na naibu wake na magavana ya ujenzi wa masoko, ujenzi wa manyumba hapa kwetu, hapa Lango Mbaya. Si Weru TVC iko hapa, nimeambiwa iko hapa, ni kweli? Hii TVC ya Weru, watoto wenye wanasomea hapo, rais na mama Amina wamepanga watajengewa institutional housing kwa ule mpango wa affordable housing, ili wale watoto wetu wanasomea hapa, hata kama mtoto ametoka Magarini, akija hapa kusomea hapa, awe na nyumba ya kisasa ambayo ataweza kuishi akiendelea na masomo yake. Na hayo manyumba sio tu haya ya chuo, pia kuna manyumba ambayo yatajengwa hapa Malindi na Kilifi County. Pale Malindi High School kuna project ya affordable housing ambayo itajengwa. Vile mliona huko Nairobi Mukuru, watu wakipewa manyumba ya kisasa, hata hapa vijana wa bodaboda, mama wa samaki, mama mboga watapata manyumba ya kifahari kama wale watu wa Nairobi. Haki sio haki? Tuendelee tusiendelee? Nyinyi mnajua wakati rais alikuja mlilia mambo ya daraja ya Baricho, si mlilia? Daraja inajengwa haikujengwa? Si yajengwa? Na sio hayo tu, juzi si rais amekuwa hapa kwa matanga ya mheshimiwa gavana wetu, na amewaahidi hii barabara yenu ya Malindi kwenda Salagate ambayo ilikuwa imeundwa na low volume ile ya Kera, sasa itakuwa upgraded iende kwa Kenha ili iundwe vizuri, hata ikipitia gari nzito nzito haitaharibika. Tuendelee tusiendelee jameni? Hayo ndio mambo mlichagulia viongozi. Wale wengine mandugu zetu mnawaona juzi wametoka Nairobi mpaka hapa Kilifi, wanasimama kwa matown kueneza siasa za ukabila, chuki na uchochezi. Sijasikia kiongozi hata mmoja akiongea hapa, akiongea mambo ya viongozi wengine. Mmesikia nyinyi? Sisi ajenda yetu ni mambo ya mwananchi wa kawaida. Wale ukiwauliza ajenda yao wanakuambia ni William Ruto. Ukiwauliza William Ruto nini, wanakuambia one term. Sisi tunawaambia, na sisi Malindi, wakiwaambia William Ruto mnawaambia nini? Ati mnawaambia nini? Hebu nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Na sisi jameni, hatuwaambii two term ili iwe two term peke yake. Tunaambia two term ambaye ni two term ya kuendesha ile kazi ambayo tuliwaahidi, ile kazi ya kuunganisha stima, hiyo ya kuupgrade barabara yenu ya Salagate iwe high volume ama iwe barabara ya Kenha ambayo itabeba magari mazito mazito, kazi ya affordable housing, kazi ya kuhakikisha Weru TVC Imepata pesa ya kujengea watoto wetu manyumba. Pia hapa Kilifi, Mama Mnyazi atawaambia kwa bajeti ya mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 2.1 ya kuunganisha wakazi wa Kilifi wapate stima. Kila boma ya mtu mwenye hana stima, watu waunganishwe na stima, wawe sawa na Wakenya wengine kama wale walioko Nairobi, Mombasa na kwingineko. Tuwakaribishe wageni, tusiwakaribishe wengine? Naibu wa rais aingie asiingie? Mnamjua naibu wa rais? Yule profesa, yule wa kuunganisha Wakenya, yule wa maendeleo, yule wa tutam ya barabara, tutam ya kueneza stima, kuunganisha watu na stima. Nimewaambia hapa Malindi constituency peke yake tumewawekea milioni 200 ya kuunganisha boma 2700 waunganishiwe stima wawe kama Wakenya wengine. Kindiki aendelee asiendelee? Kindiki amsaidie rais asimsaidie? Amsaidie rais asimsaidie? Si mnamjua Rais William Ruto? Si sasa ako na naibu wa rais ambaye sio mkabila, ambaye sio mtu wa hasira, ambaye sio mtu wa chuki, sio mtu wa uchochezi, ni mtu wa maendeleo, ni mtu wa empowerment, mtu ya kusongesha stima, kusongesha barabara ya Salagate, kusongesha affordable housing, kusongesha SHA ili wananchi wapate huduma ya afya. Hayo ndio mambo sisi tunawaambia tukiwa pande team ya William Ruto na Profesa Kindiki na Mung'aro na Mama Amina. Tuunde Kenya moja ya kuunganisha watu, sio wale wengine ambao mambo yao ni siasa za chuki, siasa za ukabila, siasa za uchochezi na siasa ambazo hazimnufai mkazi wa Kilifi ama hata hapa Malindi. Kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee. Tumkaribishe naibu wa rais. Tumkaribishe naibu wa rais na gavana wa Mombasa. Anayewasili sasa ni gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif. Mnamjua gavana wa Mombasa? Si ujirani mwema ni mzuri? Alete pesa asilete? Alete za Mombasa asilete? Si Mombasa ndio wako na pesa kidogo kuliko sisi hapa? Watuletee wasituletee? Wainue wamama wa Kilifi wasiwainue? Tuseme ni pale kutoa mama bottom kwenda wapi? Bottom, bottom, bottom. Hebu tumkaribishe gavana wetu wa Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif. Wakaribie wasikaribie? Haya, haya, haya. Wanapowasili kuketi. Haya, DJ. Haya, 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 haya. Tumkaribishe gavana wa Mombasa. Aje na ndevu zake, aje atukatikie kidogo hapa. Akatike asikatike? Akatiwe kiuno na hawa mama asikatiwe?
Even William Ruto himself ashatambua ya kwamba huyu Kimani Ichung'wah, the only thing imebakia ni kumkick out. Then saizi nimekuwa nikikwambia kwamba Kimani Ichung'wah ataingia wapi? Because now kaa watu wa Kiambu wamemkataa, atasimamia wapi ndo afaulu kiti 2027? Then William Ruto iwapo ata exit hii government, because now kuna matumaini ya kuondoa huyu jamaa mamlakani, because now you can, huwezi niambia kwamba William Ruto anaweza kuwa na promise vitu kaa hizi then atekeleze. Saizi mind za William Ruto amefocus in churches. And yesterday uliona pop up kwamba William Ruto wants to build a church in State House na ina cost 1.2 billion Kenyan shillings. So anatuambia kwamba hiyo ni doo zake, sio za Wakenya. So hii State House is a public sector. Unaona watu wangu, si a private thing yenye utaniambia kwamba unatumia doo zako. Lazima William Ruto is going to use Kenyans taxpayer. Unaona watu wangu?
Mheshimiwa Wandeto aseme anataka kujenga kanisa kule kaunti ya Nyeri na pesa zake. I think something somewhere is wrong.
Kitu ya mwisho yenye nataka kusema is about IEBC, because mostly tunaongea, hatuongei about IEBC. Niona Mheshimiwa Moses Kuria ameandika ati 2027 hakutakuwa na uchaguzi. And because what I know is that vile Kasongo alifanya, Kasongo alichagua commissioners marafiki zake. Alafu wakatafuta marafiki zake wakaenda kotini kuzuia commissioners so that they are not sworn in. So that there is no elections in 2027. He is just buying time. Na ndio naona anajenga kanisa State House, ni kama State House ni shamba yake. Ndio azidi kukaa huko. So tunataka kusema IEBC, we need IEBC in place. Ukiangalia Kriegler's report, wanasema 2 years to elections. We need IEBC in place, commissioners. So one way of rigging elections ni kutokuwa na commissioners. So I am requesting viongozi wote tuongee maneno hiyo. Sitaki kuongea zaidi ya hapo. Sisi tuko nyuma ya Riggy G. Ka one term is inevitable. Na Kasongo hata anajua hivyo. One term hiyo ni inevitable. Mtu huyu anaitwa Kindiki, huyo ni nominated, he is nominated DP because yeye hakuchaguliwa na mtu, so yeye hatumtambui. Yeye ni half term lakini nominated. Wateto, kuja hapa uongee na uite wajumbe wengine.
Asante sana, tupigie spika makofi. Asante sana.
Kwa sababu sasa si vibaya kujenga kanisa, na watu huwa wana mix vitu mingi ndio watu waogope, ndio usiongee mambo ya kanisa. Sasa sijui ni nini ingine imebaki kujengwa huko State House. Mi naona next year ni kama watajenga mochari huko. Na ni vibaya sana kwa sababu mtu anafikiria hivi madhogodhanio anafanya, ingine anafanya. Kanisa ni muhimu, lakini kwa saa hii zile mili ambazo zimeuliwa na zimelala kwa mochari, hakuna haja President Ruto ushinde ukifanya familia ziomboleze, jenga kaburi huko, jenga mochari huko, ndio at least ikuwe tu ni contribution ya milioni 2 inatumwa kwa familia. Kwa hivyo asanteni sana, mkikuja Nairobi mtanipata hizo pande za Mwiki na Ruai, nauliza mathe anaitangwa Mercy. Asante.
Tumpigie Mercy makofi, mbunge wetu wa Kasarani.
Asante sana andu ma guku Inono, Ruguru, Mathira na Nyeri, muriega? Muriega ringi? Cia iguru akorwo ni muranyona. Asante sana, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, na Mama Boys, na Your Excellency Martha Karua. Mimi naitwa Kavinga wa Shira wa Thayu, na mimi ni mtu wa amani. Nataka niseme tuko na furaha siku ya leo sababu tunasherekea maisha ya anti wetu ambaye amekaa miaka zaidi ya 90. Lako wewe na mimi ni kujiuliza, wewe utafika wapi na mimi nitafika wapi katika hii dunia. Ya pili, niseme ya kwamba mimi ni wale ambao tulipigana sana na Your Excellency the other time. But we didn't know that one day you will be the savior of this nation and we shall be there to support you. Na ningwenda njire andu ma guku, ndeto ici muraigua mukirwo ni Deputy President, tujitahadhari na huyu jamaa anaitwa Kasongo. Angicoka mwaka ũngĩ atuĩke nĩ egũkorwo tamu ya kerĩ nĩ acoka, mimi na wewe tutakuwa pahali mbaya. Na kwoguo rĩrĩa ũraigua andũ magĩthiũrũrũka, na nĩ ũrekire wega Deputy President, you have proven beyond every doubt. Wale wanasema wewe ni mtu wa Mount Kenya, jana na juzi na siku ingine tumeona vile watu huko wanakuamkia, and all of them are all united on one thing, that this president and his government is a one term. Hebu tuseme tena, one term, not because of anything, because of bad governance na ile tunaona anataka kutufanyia. Huyu jamaa has always imagined that this region should never have existed in the first place.
Na tunataka nyinyi tuungane, sisi tukiwa wazee tunawaambia Gen Z tuko tayari kukufa na nyinyi for the purpose and for the reason of your good life tomorrow. Mungu awabariki na awe nanyi wakati wowote. Asanteni.
Tumpigie Kavengo wa Thayo, huyu naye anaitwa Jango, mtu ya Thika. Haya, salimia haraka haraka.